Juzi juzi tumekuwa na kelele kidogo Nairobi, na tukasema ya kwamba hata kama mtu anajaribu kujipanga kisiasa, damu ya mwananchi haifai kumwagika ukitafuta kiti yako, si ni kweli? Biashara ya mwananchi isiguswe, na tumesema haitafanyika tena. Ati mtu umechanga, umepata loan, umekopa kwa bank, unang'ang'ana na biashara yako, siku moja tu watu wakuje waharibu, wachome. Hiyo ndo Kenya tunataka? Hiyo ndo Kenya tunataka? Hiyo mambo ikome. Wale wako na maneno na rais wetu wangoje 2027 na tutawanyorosha vilivyo. Ya mwisho, mimi na Walombo Tov. Tangu nchi yetu ianze 1964, 63, hatujakuwa na rais ambaye amepanga mikakati kikamilifu ya vijana wetu. Kule Nairobi kuna nyumba zaidi ya 60,000 zinatengenezwa. Hapa pia tuko na housing. Vijana 320,000 wamepata kazi jameni. Huyo rais ni mtu ya kupongezwa ama ni mtu ya kupigiwa kelele? Si mtu ya kupongezwa? Tunasema Ruto, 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 Kindiki na Sakaja. Watu wenu wa Nairobi muwasalimie kabisa, niwapeleke salamu na nirudi tena na tena. Hata nitawaletea tournament ya mpira na huu mbunge wetu, vijana wetu wacheze sawa sawa.